Nikupe. Huu ndio mchezo wa kule Mombasa. Hujambo na karibu katika uchambuzi na uhakiki wa Chozi la Heri. Tunaendelea filamu ambayo tangu tulikuwa tunachambua kuhusu sura ya kwanza hadi sura ya 6. Sasa leo bila shaka tungependa kufululiza moja kwa moja hadi sura ya 7. Sura hii ya 7 ni sura ambayo inafanyika kule katika shule ya upili ya Tangamani. Ni masaa za usiku. Wanafunzi wamesoma, wamehudhuria vipindi vya jioni wakasoma. Sasa wameenda kulala. Wanapolala pale, wanafunzi hawa wanapiga soga ya kupitisha wakati, angalau pia wapate lepe la usingizi. Na msikilizaji, kumbuka kwamba shida unapojaribu kuzungumza na mwenzako kuhusu masaibu ambayo umeipata maishani, hapo ndipo unakumbuka kwamba kumbe katika dunia hii shida ni jambo la kawaida. Na kuna wahusika kama vile kuna mhusika Kairo. Kairo ni mhusika ambaye amepitia masaibu mengi sana maishani. Kwani mamake ni maskini hohehahe, mamake ni mchuuzi wa samaki. Tunaambiwa kwamba mamake anakumbana na mgogoro wa kuhusu ziwa na maji. Sasa kuna uvuvi umeweza kuwa shida. Na pia waliweza kuhama nyumbani kwao kutokana na machafuko ya kisiasa. Walifurushwa. Walipofurushwa, tunaambiwa kwamba nduguye aliweza kufariki akiwa kwenye mgongo wa mamake. Ikabidi basi wamzike. Na pia babake Kairo alimkana kwa vile huyu Kairo mapua haifanani, masikio haifanani. Sasa akamshuku. Sasa hayo ndio baadhi ya masaibu ambayo mhusika huyu Kairo aliweza kuyapitia, na ni masimulizi. Mwandishi katika sura hii ya 7 ametumia masimulizi. Kuna masimulizi ya Kairo, kuna masimulizi ya Chanda Chema, kuna masimulizi ya Mwanaheri, na pia kuna masimulizi ya Zohari. Hawa ni wanafunzi wenzake wa Umu. Kwa vile Umu alikuwa anadhani kwamba ni yeye tu ndiye amepitia masaibu, kumbe kuna wengine ambao masaibu yao ni kali kabisa. Zohari naye alipachikwa mimba akiwa kidato cha pili, na mamake ni mwalimu mkuu katika shule tajika ya kitaifa. Babake ni mkurugenzi katika kampuni ya huduma za simu. Na baada ya kupachikwa mimba aliweza kudhulumiwa. Kwanza babake alisema kwamba hawezi kukaa na mtoto ambaye hawezi kumsomesha, basi itabidi akae nyumbani na awe yaya. Na pia huyu Zohari aliweza kufurushwa shuleni baada na mwalimu mkuu kutokana na yeye kupachikwa mimba, kwamba shule haiwezi kulea kina mama bali inalea nini? Wanafunzi. Pia kuna masaibu ya Chanda Chema. Chanda Chema huyu ni mhusika ambaye amepitia masaibu mengi. Kwanza babake ambaye Mwalimu Fumba alikuwa alipachika mwanafunzi wake Rehema wa kidato cha 3 mimba, na alipopachika mimba hapo ndipo Chanda Chema akaweza kupatikana. Na Chanda Chema huyu analelewa na nyanyake. Nyanyake ambaye mwishowe alifariki. Sasa huyu Chanda Chema huyu anapitia masaibu mengi sana. Na pia mwisho kabisa kuna Mwanaheri. Mwanaheri tunafahamu kwamba Mwanaheri huyu ni dadake Lime na ni mtoto wa Kaisari, ambaye ni mhusika ambaye alibakwa kwenye sura ya pili kutokana na maelezo ya Kaisari. Tunaambiwa kwamba mamake ambaye ni Subira aliweza kujitia kitanzi baada ya kumwandikia barua huyu Mwanaheri kuhusu mgogoro kati yake na Mavia ambaye ni mamake Kaisari, ambaye alikuwa anamtuhumu kwamba yeye ni mwizi na pia ni mkabila tofauti na pia amekuja kukwangura mali ya mmewe. Sura ya 8, sura hii ya 8 mandhari ni katika nyumbani kwa Mwangeka. Ni alasiri moja ya joto kali. Mwangeka na mkewe Apondi wameketi kwenye behewa la nyumba yao.
Macho yao yameelekezwa kwenye kidimbwi ambamo wanao watatu Sophie, Rida na Umulkheri wanaogelea. Bila shaka katika hii sura ya 8 ni kwamba Mwangeka ameamua kuoa kupata mke kwa jina Rachel Apondi. Rachel Apondi ni nani? Rachel Apondi alikuwa ni mke wa Mandu, na huyu Mandu ni marehemu na pia alikuwa ni mwanajeshi. Alifia kule ughaibuni alipokwenda kulinda usalama na akafariki kule, jina tu likarejea. Na huyu Rachel Apondi akawa mjane kwa miaka 6. Na ndoa kati ya Rachel Apondi na Mandu ilijaliwa na mtoto msichana kwa jina Sophie. Na Rachel Apondi huyu anafanya kazi katika Wizara ya Vijana na Jinsia, na alialikwa kutoa hotuba ambayo ilikuwa katika hafla ambayo imefadhiliwa ama imeandaliwa na Shirika la Msalaba Mwekundu, ambao walitaka kutoa wosia kwa wanapolisi kuhusu kutoa huduma kwa umma kutumia mikakati ya kisasa ya kutumia risasi ama nguvu kupita kiasi. Sasa huyu Rachel Apondi ndiye alitoa hotuba ya ufunguzi, na hotuba yake ilikuwa inazungumzia kuhusu umuhimu wa polisi kutumia amani, kutotumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na waandamanaji ama wahalifu. Na pia Rachel Apondi alikuwa anajaribu kumulika bila visa viovu vya kifisadi ambavyo vinafanywa na polisi. Kwa mfano, wanachukua hongo, wanaacha magari makukuu kupita huku magari ya watu wa kawaida yakikamatwa, na pia kushirikiana na wahalifu. Hizi ni baadhi tu ya hoja ambazo huyu Rachel Apondi alikuwa anazitoa. Kutokana na hii, Rachel Apondi bila shaka alipotoa hotuba hiyo kwa ufasaha na weledi wake, ni mlobi mzuri, ndiposa akavutiwa sana na Mwangeka. Hata baada ya kumaliza hotuba, Mwangeka alienda kumpatia mkono wa tahania, kumsalimu na kumwambia kwamba hongera kwa kazi nzuri. Baada ya hapo akakutana kwenye chakula cha mcha, wakazungumza kwa mapana, wakaanza uchumba kwa mwaka mmoja na baadaye wakaoana. Na baada ya kuoana wakapata mtoto kwa jina Rida. Na Rida huyu alipewa jina la babuye ambaye babake Mwangeka, kwa vile Apondi ndiye alimpatia hiyo jina, kwa vile alikuwa amefurahia tendo la baba mkwe kuruhusu ndoa kati yake na Rida, licha kwamba kulikuwa na kati yake na Mwangeka, licha kuwa kulikuwa na tofauti za kabila. Sasa ilikuwa ni ndoa ya kabila mseto, ilikuwa ndoa ya mseto. Sasa kwa heshima tu ikabidi basi huyu Rachel Apondi akambandika Rida jina. Na Umulkheri alipatikana vipi? Umulkheri huyu ni mtoto wa Lunga, alikosa makao, babake alifariki na pia mamake Naomi alitoroka akawaacha. Sasa Umulkheri huyu alipofika katika shule ya upili ya Tangamano, bila shaka alikuwa hana amani. Licha kwamba alikuwa mwanafunzi mwiba darasani, baada ya kufunga shule alikuwa anaenda katika makao ya watoto kuishi pale. Lakini alitaka kuishi na mzazi ambaye atakuwa anamuonyesha matokeo. Alikuwa anataka malezi ya mzazi, anataka mtu ambaye atamchukua kama mamake ama babake. Ndiposa mwalimu Dahabu ambaye ni rafiki wa dhati wa Rachel Apondi akazungumza na Apondi, Apondi akazungumza na Mwangeka na baadaye wakamchukua akawa ni watoto watatu. Ndiposa tuna Sophie ambaye mtoto wa Apondi na Mandu, na pia tuna Umulkheri mtoto wa kupanga ambaye mtoto wa Lunga na Naomi, na pia tuko na Rida ambaye ni mtoto ambayo wamejaliwa naye. Hiyo tu ndio muhtasari wa sura ya 8.
Tuende katika sura ya 9. Sura ya 9, bila shaka mandhari ambayo inatokea hapa ni kwenye uwanja wa ndege, na bila shaka Dick ameabiri ndege na anakwenda kufanya biashara za kuuza vifaa vya umeme, na pia ameandika mtu ambao anasaidiana. Dick utakumbuka kwamba mwanzoni alikuwa ni muuza mihadarati. Huyu Dick alitekwa nyara na Auntie Sauna ambaye amepelekwa kwa Mzee Buda. Na huyu Mzee Buda alimwambia kwamba siku moja nitakufanya wewe uwe, nitakupeleka shuleni uwe mtu msomi sana. Lakini kumbe alikuwa anampeleka katika chuo cha kuuza mihadarati. Na huyu Dick alisingiziwa, alitishiwa kwamba ni lazima auze mihadarati, na kama hawezi uza mihadarati basi ataambiwa kwamba yameiba na atachomwa na tairi. Na alipokumbuka kile kisa cha rafikie Tindi, rafikie Lemi na dadake Tindi, aliamua kuuza dawa za kulevya. Tabia kwamba huyu Lemi, samahani, alikuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa. Sasa dadake Tindi alikwenda kule kwenye kujivinjari kwenye mkahawa, na bila shaka Tindi huyu alienda kwenye klabu akaanza kusakata midundo, huku Lemi kwa vile mtoto mdogo alipelekwa kwenye filamu kutazama filamu mbalimbali ili asione mambo ya watu wakubwa. Wakasakata midundo hadi asubuhi. Na ilipofika asubuhi wakakwenda nyumbani. Walipokwenda nyumbani, sasa kuna mama ambaye alikuwa analia kuhusu mkoba wake kuibiwa, na Lemi akakwenda pale. Walipokwenda pale, basi mama huyo akaanza kupiga kelele, watu wakakuja wakasema kwamba huenda basi mtu ambaye amefanya haya mambo yote ni Lemi. Na Lemi aliweza kupigwa na hatimaye kuchomwa. Alipigwa hadi akapelekwa hospitalini akawa amefariki. Sasa huyu Dick anapokumbuka kile kisa, basi akaamua kuanza kuuza mihadarati. Na pia katika uwanja huu wa ndege, hapo ndipo Umu wanakutana na nani? Na Dick. Umu alikuwa anaenda kusomea ughaibuni, ameenda katika shahada ya uzamifu kusomea kozi ya uhandisi, kwa vile yeye amesoma. Hapo ndipo waliweza kukutana, na baada ya hapo wakaacha kutengana, wakakutana. Ikabidi basi huyu nani Umu akaenda na masomo, huku akaendelea na shughuli zake za kibiashara. Kumbuka kwamba huyu mhusika kwa jina Umu, Dick aliacha mihadarati kwa vile aliona kwamba mihadarati sio nzuri, akafungua kampuni yake ya kuuza vifaa vya kielektroniki, biashara za kimataifa, akaajiri watu. Na sura ya 10 ni nyumbani kwa ni mandhari ni katika mtaa wa Afueni na mtaa wa Kazikeni. Tunaambia kwamba katika mtaa huo wa Afueni ndio mtaa wa watu matajiri, na Ridaa aliweza kuishi pale. Na huyu Shamsi anaishi katika mtaa wa Kazikeni, mtaa wa watu maskini hohehahe. Na Shamsi huyu ametoka Mangweni usiku ni usiku, na Ridaa anamsikiliza akitoka Mangweni anaposifu pombe kwamba ewe chupa yangu na kuenzi kama mboni la jicho langu. Anasifu pombe. Shamsi huyu ameweza kujitosa katika tasnia ya ulevi kutokana na migogoro ambazo alikumbana nazo. Tunaambiwa kwamba babake alifariki kutokana na umaskini ama chakula, hawakuwa na chakula, alikula mizizi hadi akapelekwa kwenye hospitalini. Lakini hospitalini dawa hazikuwepo, ndiposa huyu akafariki. Na huyu Shamsi babake aliweza kujikaza kibwebwe kumsomesha kwa vile alikuwa anafanya kazi ya kulimia watu mashamba ndiyo apate karo. Na Shamsi huyu akawa ni mwanafunzi, ni kijana katika kijiji chao wa kwanza kutua guu kule chuo kikuu. Lakini matumaini haya yanaota mbawa baada ya yeye kukosa kazi. Alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda, akafutwa kazi alipokuwa akigoma kuhusu nyongeza ya mishahara.
Na pia shamba lao lilichukuliwa na Bwana Mabavu. Sasa hayo tu ndio baadhi ya masaibu ambayo Shamsi huyu alikuwa anayasema kupitia wimbo wake, katika wimbo wa Shamsi. Sura hiyo ya 10 tunamuona pia, hiyo sura ya 10 pia usisahau kuhusu Pete. Kuna masaibu ya Pete ambayo huyu Pete amekumbana nayo, na pia kuna masaibu ya Tuama ambayo yapo pale. Hiyo ni katika sura ya 9, samahani msikilizaji. Hiyo ni katika sura ya 9. Sura ya 10, sura ya 10 bado kuna masaibu ya nani? Ya Pete, niko sawa pale. Masaibu ya Pete yapo katika sura ya 10. Kwamba huyu Pete aliweza kupata watoto wawili akiwa chini ya miaka 21, na pia alipata mimba ya 3 lakini akaamua kuitoa baada ya yeye kunywa vinywaji, kunywa sumu ya panya. Na huyu Pete alikuwa ameozwa mapema kwa mzee Fundo kama mke wa 4 ili mamake apate karo ya kuwasomesha ndugu zake wawili wa kiume, na si wawili, wanne, samahani. Na pia akaamua kutoroka akaenda kutafuta kazi. Alipofanya kazi akakutana na Nyangumi ambaye alimdanganya, alimhadaa kwamba wakuja jaribu maisha kisha wataoana baada ya miezi 3. Akampachika mimba ya pili, akazaa mtoto wa pili. Na baadaye alipoenda katika uchuuzi wa pombe, alipokuwa amelewa, hapo ndipo alishiriki uroda na mlevi na akampachika mimba ya 3, na akaamua kwamba lazima hii ataweza kuiavya. Sura ya 11, sura hii ya 11 ni nyumbani kwa Bi Kangara. Bi Kangara anatiwa mbaroni na askari, na bila shaka alipotiwa mbaroni na pia huyu Sauna alikuwa anajiandaa kwenda nyumbani kwa likizo la Desemba, na sasa alikuwa anampikia chai na mahamri, na hapo ndipo alitiwa mbaroni pamoja na Sauna, wakapewa adabu kali kisheria. Na pia Mwaliko anasaidiwa, anakombolewa na anapelekwa kwa kituo cha watoto cha Benefactor, ambapo Neema alikuja akampanga. Tuambie kwamba Neema alikuwa na matumaini ya kupata mtoto, lakini bila shaka kutokana na yeye kuavya mimba sana alipokuwa mwanafunzi wa shule hakuweza kupata